Faith Victory Radio.
Radio.
Mtazamaji wa Faith Victory Radio kupitia ukurasa wetu wa YouTube au page yetu ya YouTube unatupata vema kabisa na unapata maudhui haya vema kabisa kupitia page yetu ya YouTube kwa jina la Faith Victory Radio /TV. Na leo nipo na mtumishi wa Mungu Dokta. Kwanza ni dokta, lakini vile vile ni mwimbaji wa nyimbo za injili hapa nchini Tanzania, vile vile ni pastor, yani maupako mengi mengi. Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amani amani.
Anaitwa Dr. Ipyana. Dokta, hongera kwa huduma, tunaona kazi ipo vizuri, album ya ibada inafanya vizuri sana huko mtaani, makanisani, watu wanaipokea vizuri. Nini siri?
Ni siri kubwa ni kwa sababu Mungu amenipa wakati huu kumfanyia yeye ibada na ameikubali ibada. Hamna siri kubwa zaidi ya hiyo.
Ilikuwa ni nini idea mpaka ukaamua kutunga nyimbo nyingi lakini kupachika jina pale la ibada? Ilikuwa ni nini siri?
Kwa sababu niligundua kwamba nyimbo ambazo naziimba zote zina express love na deep respect. Yani style ambazo nafanya, nyimbo ambazo naimba zina express, yani zinaonyesha upendo na heshima ya hali ya juu mbele za Mungu. Sasa kitendo chochote cha kumuonyesha Mungu heshima na upendo wa hali ya juu kinaitwa ibada. Kwa hiyo sikuweza kuita albamu nyimbo mojawapo ambazo zikuwepo ndani kwa sababu zote zina maadhi ya staili moja ya kumuonyesha Mungu heshima na upendo wa hali ya juu.
Watu wakisikia habari za Dr.
Ndio maana
Ipyana mtumishi wa Mungu, wote wanakuaga wana focus kwenye kitu kimoja tu, ku worship. Kwa nini umebezi huko?
kwa sababu nahisi nimeumbwa kufanya hivyo, kwa sababu maana ya worship ndio ibada. Ibada manake kumuonyesha Mungu heshima na hali ya heshima na upendo wa hali ya juu. Na neno la Mungu nasema nikiinuliwa juu nitawavuta wote waje kwangu. Kwa hiyo mtu yoyote akisikia Dr. Ipyana lazima aanze kuona kwamba anavutika kuja kwa Mungu, kwa sababu Mungu aliniambia ameniita ili ni set standard ya watu kumwabudu Mungu. Yeah, kwa hiyo ndivyo Mungu alivyoamua kuni brand. Kuna watu wameitwa kufanya performance, kuna watu wameitwa kufanya entertainment, nao ni calling za kwao, lakini mimi calling ya kwangu ni kumsababisha mtu amkaribie Mungu.
Album ya ibada ina nyimbo nyingi sana, lakini mpaka sasa hivi tumeona ni nyimbo moja tu ambayo umeitolea video ambayo inafahamika kwa jina la Moyo Wangu. Kwa nini Moyo Wangu?
Wimbo wa Moyo Wangu niliupata kipindi ambacho nataka nifanye live recording ya hiyo album nzima ya ibada. Hata ukuwepo kwenye list ya kurekodiwa. Kwa hiyo nilikuwa tu sina maneno mazuri ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya kuweza kunifanikisha sana katika maandalizi ya kufanya ibada. Kwa hiyo wakati nafikiria ni mshukuru Mungu vipi, kwa sababu alikuwa ashanipa vitu vingi sana.
Tukisema pia habari za Dr. Ipyana tunamzungumzia pastor, lakini vile vile tunaweza tukasema ni moja kati ya mababa katika mziki, kwa sababu we ni pastor, sasa umekuwa kama mlezi wa huduma ya uimbaji hapa Tanzania. Event ambayo itafanyika tarehe 9 Disemba. Ulijisikiaje kupewa nafasi hii ya kutumika katika event kubwa hiyo?
Ni opportunity kila nafasi ambayo Mungu ananipa, hata kama naenda kufanya ibada mbele ya watu wachache, kila siku mentality ya kwangu, attitude ya kwangu ni kwamba naenda kumfanyia Mungu ibada machoni pa watu, siendi kuwafanyia watu ibada. Kwa hiyo uwaga namshukuru sana Mungu anaponipa opportunity ya kwenda kusimama mbele za watu ili nimwabudu yeye. Kwa hiyo cha kwanza kabisa nilimshukuru Mungu, lakini pia niliona ni priceless, yani kitu ambacho siwezi kulipa. Ni opportunity kubwa ya kukaa kwenye platform ambayo siku ambapo nchi inaadhimisha uhuru na sisi tunamwachilia Mungu ibada, ni kitu cha muhimu na ni opportunity kubwa ambayo sio wengi wangetamani kuiachia hiyo opportunity. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Kama Dr. Ipyana, unauonaje mziki wa gospel? Wapi tunaelekea? Kutokea kule tunakotoka hapa tulipo, je, ni wapi tunaelekea kama pastor?
Tumetoka sehemu ambako hakukuwa kuzuri sana, lakini tunaelekea sehemu ambako ni kuzuri kuzuri sana, ambavyo vile ambavyo watu hawajategemea. Huwaga naambia watu saizi anga la Tanzania liko wazi. Kwa kila mtu ambaye anaweza kuona hiyo opportunity na kupenya, tutamuona kwenye platform kubwa sana huko mbeleni. Kwa hiyo ni kukaza tu kuendelea kumpenda Mungu na kufanya kile kitu ambacho Mungu anataka ufanye saa hiyo. Kwa sababu watu wengi wanafikiri challenge ni pesa, lakini challenge ni kufanya kile kitu ambacho Mungu amekuambia na kuendelea kumfuata step mpaka vision ya kwako Hata pesa inabidi umsikilize uende kuzichukua wapi. Yeah. Kwa hiyo at the end of the day watu wa focus katika kumtumikia Mungu aliyewapa hizo vision, waache kutumikia pesa, waache kutumikia hivi vitu ambavyo vinaonekana, umaarufu na vitu kama hivyo.
Sawa. Mwisho kabisa, watu wanakupataje kwenye social network kupitia peji zako zote mbalimbali?
Instagram naitwa Dr. Ipyana, YouTube Dr. Ipyana, Facebook Ipyana Peter Kibona, kwenye page inaitwa Dr. Ipyana. Kwa hiyo Dr. Ipyana utanikuta kote, subscribe kwenye YouTube, lakini pia hivi karibuni tutaachilia wimbo wa Hata Hili Litapita. Tuwe macho na tuwe alert kwa sababu kuna vitu vikubwa ambavyo nimemshikilisha Paul Clement, vitu vinakuja na Mungu ni mwaminifu, anafanya mambo makubwa.
Wanaipataje album ya Ibada?
Album iko kwenye digital platform zote, Boomplay, iTunes, Deezer, Shazam, Spotify, kwa digital platform zote duniani, lakini pia kwenye mitandao yangu ya Facebook, Instagram utaona contact pale, ukizipiga utapewa album popote ulipo.
Asante sana Dr. Ipyana, Mungu akubariki sana.
Barikiwe sana ndugu.
Amina.
Asante sana.
Endelea kufuatilia Faith Victory Radio kupitia page yetu ya Faith Victory Radio /TV. Asante.
Faith Victory Radio.
Radio.